Hujambo, karibu sana kwenye Kona Frag ya Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwelasa. Bwana, leo tuangaze tetesi za usajili na sajili ambazo zimekamilika nyumbani Tanzania. Klabu ya soka ya Yanga Afrika imemtambulisha rasmi mshambuliaji Offen Chikola kutoka timu ya Tabora United ya mkoani Tabora kwa mkataba ambao haujaelezwa ni wa muda gani, lakini Chikola ataichezea Yanga msimu ujao. Sambamba na hilo, inatajwa pia kwamba kiungo Lassane Kouame kutoka nchini Mali naye ameshakamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Afrika. Asubuhi ya hii leo zimeibuka tetesi kwamba klabu ya soka ya Simba imepeleka ofa kwa mshambuliaji wa klabu ya Singida Black Stars Jonathan Sowah, raia wa Ghana, na tayari makubaliano baina ya mchezaji na timu yamekwisha kufikiwa. Kilichobaki sasa ni timu kumaliziana tu yale ambayo yanapaswa kutimizwa ili Simba waweze kuinasa saini ya mshambuliaji huyo raia wa Ghana. Sambamba na taarifa hiyo kutoka kwenye kikosi cha Azam FC inaeleza kwamba mlinzi wa kulia wa timu ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Steve Ebuela naye amekwisha kumalizana na Azam na muda wote kuanzia sasa atatambulishwa. Simba wamekamilisha usajili wa kiungo mkabaji raia wa Senegal kutoka klabu ya CA Bizerte ya pale nchini Tunisia. Huyu si mwingine ni Alassane Kante, raia wa Mali, raia wa Senegali ambaye amesaini mkataba kuitumikia Simba akitokea kwenye ligi kuu ya nchini Tunisia. Sajili hizi za klabu ya soka ya Simba, Yanga hivi karibuni kutoka kwenye ligi ya Tunisia zinaashiria kwamba kwa sasa Tanzania ama vilabu vya Simba na Yanga vina uwezo wa kumchukua mchezaji kutoka timu yoyote ile kwenye taifa lolote barani Afrika na kwenda kuitumikia klabu yao. Ni tetesi gani ambayo imekuvutia zaidi kati ya hizo ambazo umezisikia nikikueleza hapo? Tuandikie maoni yako. Hii ni Travel TV. Mimi ni Mbushi Kwelasa, nyuma ya kamera ni Bernard Kashililika. Ciao.